Hii timu ya Bukongo imeonyesha kiwango kikubwa cha soka. Watoto wa kike wamecheza vizuri sana, wana talent, wana uwezo. Tutakaa na uongozi wa management ya timu hiyo ya Bukongo kwa sababu wako Ukerewe, tuone ni kwa kiasi gani tunaweza tukawasaidia, kwa sababu kuna shirika hili la Mwanza Charity Sports Charity wanatupatia misaada mikubwa, wanatupatia mipira, wanatupatia vifaa, gloves na kadhalika. Tutakaa nao ili tuweze kuambia tuna timu ambayo inaingia kwenye mashindano, ataweza kusaidia kwa sababu wanatupa msaada mkubwa sana. Kama unavyoweza kuona pale Nyamagana wamefunga taa, na zile taa zitatusaidia wachezaji wataanza kufanya mazoezi toka saa 12 mpaka saa 3. Kwa hiyo tunaweza kupata uzoefu na mazoezi mazuri kabla mashindano hayajafika. Lakini tuombe wadau, benki ziko nyingi hapa. NBC wao wana sponsor ligi kubwa, lakini watutizame na sisi. Mabenki yako mengi hapa, DTB, mashirika mbalimbali yako hapa Mwanza, makampuni ya samaki yako hapa Mwanza. Watusapoti watoto wa kike, sio lazima kuna nini, wawekeze angalau kidogo, wawekeze maji, wawekeze vifaa. Watoto wa kike hawa wanataka msaada. Unajua watoto wa kike wanatakiwa kufanya msaada, wana mapito yao ya kibinadamu. Kwa hiyo lazima yale tuangalie ili waweze kucheza vizuri. Umeona, tuangalie afya zao. Hospitali ziko nyingi hapa, watu wajitolee kuweza kuwasaidia manake katika matibabu, ili watoto wa kike waweze kujitokeza na waweze kucheza mpira. Lakini pia kuna elimu zingine za juu, wawasaidie watoto wa kike hapa kuwapa elimu, kwa sababu football, ukiwa na football talent yako, lakini football lazima uwe na knowledge. Ukiwa na knowledge vitu vyote vinaenda pamoja. Football na knowledge inakupeleka mbali. Kwa hiyo naomba wadau wa mkoa wa Mwanza, wako wengi sana na wanapenda soka. Tusitizame timu kubwa hizo zinajiendeleza. Leo vilabu vikubwa vinaanza kujenga uwanja. Sisi hatuna uwanja, lakini tuanze kuwatengeneza hao. Timu yetu ya taifa inaenda Poland. Tizama, inaenda Poland. Kazi kubwa imefanyika na TFF. Lakini tunaandaa watoto wa kike kutokea hapa chini. Kwa hiyo lazima tupate msaada wa wadhamini na wahisani mbalimbali waweze kuwasaidia watoto wa kike.
Kwa majina anaitwa Sofia Tigarioma, mwenyekiti wa mpira wa miguu wa wanawake mkoa wa Mwanza. Tuko hapa tumehitimisha mashindano yetu ambayo tulianza tangu mwezi wa 3. Hatimaye leo tumefika mwisho. Tumempata bingwa wa mkoa ambaye ametoka Ukerewe, Bukongo Queens. Nimefurahi sana, ni hamasa kubwa sana iliyokuwepo. Kiukweli timu zote zilikuwa nzuri, wamecheza vizuri, lakini hatimaye aliyejipanga sawasawa ameweza kupita. Mimi ni shukuru, maana usingekuwa uongozi wa juu wa TFF. Mr. Karia rais wetu amewekeza sana kwenye mpira wa wanawake, na amewekeza kweli kweli, amewekeza timu. Sasa hivi tuna timu inakwenda Poland under 17. Ni kitu cha kujivunia sana. Ameshafanya mambo mengi na anaendelea kuyafanya, lakini bado ametiririka, na sisi huko hatumwangushi. Sisi ambao ni watu wetu aliotuamini kuwepo huku chini hatumwangushi, tunafanya kazi. Kuna MZFA ambao wako chini ya TFF wa Mr. Rufano Vedastus. Mi kweli wamenifundisha sana mpira. Natembea kwenye viatu vyao na vinafiti kabisa. Nafanya kazi hapa, tunafanya kazi ya mpira. Tumefanya kazi na tumefikia hapa. Iwe jua iwe mvua, mpira wa wanawake mkoa wa Mwanza utaenda. Mimi wale wote niliwafikia na ambao sijawafikia, hebu tuwe kitu kimoja. Bado soka ndio linaanza, bado nina timu zangu. Kuna timu ambayo bado iko Premier, kuna timu mbili ambazo ziko ligi daraja la kwanza, kuna timu iko sasa tumepata bingwa wa mkoa. Waendelee kutusapoti, msisapoti mimi siwazuii kusapoti vitu vingine, lakini hao watoto wa kike ndio wakati wao. Mtoto wa kike acheze mpira na asome, unakuwa umemjengea uwezo mkubwa sana. Unakuwa umemjengea uwezo mkubwa sana wa kuweza kujitambua na kufanya kazi. Kwa hiyo nawaomba mnisapoti, mtusapoti, msapoti rais wetu Karia.
Kikubwa zaidi msapoti Rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Kwa majina naitwa Mwinga Malunde Bahati, natokea wilaya Bukongo, Ukerewe. Nina furaha kubwa na ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa ubingwa. Tuna furaha pia tunamshukuru Mungu. Tutajiandaa vizuri kwa sababu tunajua tulikotoka, yani ni pagumu sana. Tutazidi kufanya mazoezi ili kuongeza ubora wa kila mchezaji na tutaongeza hapo hapo tulipoishia, tutaongeza zaidi. Maneno yangu kwa wadau wa soka la wanawake, cha kwanza nasema wadau wa soka la wanawake tunawashukuru na tunawapongeza, wana uwezo, wameweza kuimarisha timu za kike nyingi. Tunawapa moyo wazidi kutupambania tuweze kufika mbali na tuweze kuwakilisha mkoa, ngazi ya mkoa, ngazi ya taifa pia na nchi za nje.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.